Lizo, nimekuita hapa ili tuweze kujadili swala la ndoa yako. Usije ukasema mbona kaka ile jambo kalikalia kimya sana ukahisi kama nalidharau. Hapana. Unajua Kipala ni mtu wa kusafiri safiri, na mara nyingi kule anapokwenda simu inakuwaga mtihani kupatikana. Sasa kuhusu barua tayari tumeshaipeleka, lakini kuhusu majibu ina maana mpaka Kipala atakaporudi. Si unanielewa ndugu yangu?
Usijali kaka, mimi mbona nafahamu hilo.
Wewe unajua?
Eh, ndio.
Unajuaje wakati wewe ni mgeni hapa?
Hiyo Sonia mwenyewe aliniambia.
Kwa hiyo kumbe huwa mnaonana.
Hey, huyo wewe acha. Jua linapotoka kama hakumuona asubuhi ataenda kumuona jioni, na asipokwenda yeye Sonia jioni mapema tu ameshakuja.
Mbona nichalazia shemeji?
Nakuchalazia nini? Mimi nakwambia ukweli. Mimi ninachotaka mjengezi mwenzangu aje hapa kwa kishindo, mdogo wangu atambe, avimbe, tusherehekee, tufurahi. Hangaikeni, hangaikeni, mtuzalilishe.
Ila Lizo, hili jambo kuwa nalo makini sana, kwa sababu usije ukatufedhehesha hapa. Hii kukutana kutana kwenu inawezekana ikasababisha madhara baadaye, tukapata aibu hapa mtaani.
Nimekuelewa brother, na nitalifanyia kazi pia.
Haya, sema sijali kaka, mwisho wa siku.
Unajua wifi, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi tu kumpenda yule mchumba wangu. Sijui hata amenipa nini.
Hata mi naona hivyo, na nina imani hata yeye pia anakupenda sana. Lakini kwambie kitu hivi, punguza kumuonesha unampenda, kwa sababu mwanaume akishajua udhaifu wako anautumia kama silaha kukuumiza au kukutesa. Na isitoshe ni binti mdogo sana, sitamani kuona unateseka au unaumia kisa mapenzi.
Kwa wifi unamaanisha kwamba yule atakuja kuniumiza?
Sina maana hiyo, nimeongea hivyo kama tahadhari. Na kitu kingine ambacho napaswa kukushauri wifi, punguza ruti za kwenda rudi kwenda rudi kwa mwanaume. Hiyo itakupunguzia heshima yako na atakushusha. Mandhari amekutolea posa, ni vyema ungetulia nyumbani usubirie siku ya ndoa, lakini hizi ruti nyingi sio nzuri.
Sawa wifi, lakini nikiwa naenda usio unamwambia kaka.
Usijali, wala siwezi kumwambia. Na isitoshe wewe ni mwanamke mwenzangu na sina sababu ya kufanya hivyo. Nakushauri kwa sababu tunakupenda na wewe ni wifi yangu.
Afadhali nimekuona hapa bwana mdogo, kwa sababu nilikuwa nataka nikufuate huko huko kwenu.
Ulikuwa na shida gani na mimi?
Unahisi mimi naweza nikawa na shida nikaja kuomba msaada kwako? Sipo hapa kwa ajili ya kupiga tantalila tantalila. Nachotaka kukueleza kwa bwana mdogo, achana na Sonia.
Eti achana na Sonia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kuachana na Sonia, hilo jambo futa kabisa katika akili yako. Alafu we ni nani mpaka uniambie maneno kama hayo?
Nilisahau kujitambulisha kumbe. Mimi ndio mume mtarajiwa wa Sonia. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba achana na Sonia. Afu usipende kuvamia vamia hii miji. Hii miji na wenyewe. Hili ni onyo. Uamuzi ni wako. Acha kuvamia miji. Utauponza dogo. Utatoa 5,000.
Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko? Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko? Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko?
Sasa mimi naona tukalale sasa, kwa sababu hapa tena nishaona mbu tena anaanza kutawala.
Ni sawa kaka, lakini kuna jambo nilitaka nikwambie.
Lazima tuongee leo, kwani tusizungumze kesho? Mimi nimechoka mdogo wangu.
Hapana, sidhani hata kama nitalala wala. Labda nikuulize kitu kwanza. Hivi Sonia alishawahi kuchumbiwa hapo mwanzoni?
Mimi sijawahi kuona wala kusikia Sonia akichumbiwa. Kwani vipi, kuna mtu kajitokeza tena?
Kuna mtu nimekutana naye na amenipiga mikwala sana kuhusu Sonia. Na mbaya zaidi ameniambia kwamba niachane na Sonia maana ameshamchumbia, ni mchumba wake.
Nisikilize Lizo, nikwambie mdogo wangu. Siku zote mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Na halafu njia ya mafanikio ni ngumu sana kuliko unavyofikiria. Naomba nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nimezaliwa katika mji huu na nimekuwa katika mji huu. Sonia amezaliwa hapa, amekuwa hapa, amesoma hapa na amemaliza hapa. Si umeelewa? Sijawahi kusikia hata siku moja kama kuna mtu amechumbia au amefanya nini. Na halafu kingine, wakati naanza hizi process za barua, Kipala mimi nilimshirikisha.
Na ninavyojua Kipala ni rafiki yangu, asingenificha ukweli wowote. Halafu huyu ni nani ambaye wewe anakusumbua?
Wewe acha tu kaka. Ni jamaa fulani hivi zunguzungu, ana marasta.
Ah, kumbe Zungu. Sasa Zungu ndo anakuchanganya wewe kichwa. Zungu ni kijana tu wa mtaani hapa. Muuni muuni tu, lake mwenyewe alijue. Hata muoa nani yule amweke ndani. Ila fanya kitu kimoja. Kwa sababu wahenga wanasema lisemwalo lipo, kama haliko liko njiani, au kama haliko laja. Wewe cha kufanya dili na Sonia, mimi nitadili na Zungu. Nani? Eh? Wajinga. Umesikia? Wewe dili na Sonia, mimi nitadili na Zungu. Ili mradi ya kwamba kama kuna chochote ndani yake kuna ukweli, sisi tutaujua. Umeelewa? Karibu. Pita. Wewe nani? Oe. Ndio maana bana kuongeaga ongeaga usiku nje sipendi. Hebu tuondoke ndani.
Simama basi mrembo, mbona kama hivyo?
Zungu niache, nimetumwa ujue.
Nalifahamu hilo, lakini naomba unipe angalau dakika moja tu. Afu and then nitakuacha uendelee na shughuli zako. Vipi kuhusu mpango wetu?
Mpango wenu we na nani? Alafu Zungu, ni mara ngapi nakwambia sikuhitaji? Au unataka nipige kelele watu wote wajue? Alafu nyi vijana wa mtaa huu mna shida gani? Kipindi niko single sina mwanaume mlikuwa hamjitokezi. Lakini sasa hivi mmeniona nimetolewa barua mnaanza kujitokeza. Tafadhali naomba msiniharibie.
Kwa hiyo unanikataa mimi kwa sababu ya huyo mshamba wako,
Koma tena ukome kumuita mchumba wangu mshamba. Mshamba wewe na ukoo wako.
au sio? Wewe si unashoboka na wageni fresh, haina noma. Lakini kwa taarifa yako, wewe ni wangu na sikuachi, na hakuna ndoa yoyote itakayofungwa kati yako wewe na huyo mshamba. Alafu nikwambie tu, nakupenda wewe na huyo bwana wako. Kudadeki, lazima nikupige spako wewe.
Shemeji yangu la upo eh. Vipi shemeji, mbona leo umechelewa sana? Jana muda kama huu tushakula ile. Sasa ngoja nikusaidie kuchambua mboga hapa ili na wewe ukapate kufanya mpango wa kupika ugali tule mapema.
Wewe si umepita sasa hivi hapa? Umeingia ndani tena bila kunisalimia. Umekaa kimya kabisa, yani umeninunia mimi mpaka nimeshangaa. Sasa hizi unakuja hapa unajisemesha nikuone mwema.
Acha masiala shemeji. Mimi mbona ndo kwanza narudi sasa hivi?
Sikutanii. Nimekuona kwa macho yangu mawili. Hebu acheni mambo ya kijinga jamani. Mnanitia pressure. Wewe unaondoka, kaka yako anaondoka. Wote hampo hapa nyumbani, nabaki peke yangu. Sasa mkiwa mnafanya vitu kama hivi vya kunitisha, mimi naishije? Basi kama ndio hivyo nitakuwa najifungia ndani mpaka mtakapoamua nyinyi kurudi sasa.
Hamna shida. Ujue muoga sana shemeji. Ila hamna shida. Mimi ngoja nichambue mboga hapa, wewe fanya mpango wa kupika ugali ili tule.
Itakuwa afadhali maana mimi mwenyewe nina kazi kibao.
Da, shemeji yangu muoga wewe. Sijapata kuona shemeji muoga kama wewe.
Ilikuwa bado kidogo tu nikupigie simu. Umeenda gengeni tu umekaa mwaka mzima na unarudi ukiwa katika hali hiyo. Nini shida?
Hivi wifi, wanaume wa mtaa huu wana nini kwani?
Unataka kumaanisha nini?
Yaani kipindi ambacho mimi sijachumbiwa walikuwa hawaji, lakini sasa hivi wameniona nimechumbiwa, naitwa mchumba wa mtu, wanaanza kujileta.
Unaweza ukaniambia ni mwanaume gani ambaye amekufanyia fujo?
Si huyo Zungu?
Yaani Zungu huyu huyu ambaye kashindikana mtaa mzima wanamjua, ndo akutie stress wewe?
Yaani wewe wifi hujui tu, lakini kama ungekuwa unajua usingekuwa unakiongea hicho unachokiongea. Kwa sababu hivi mfano nilivyokuwa nimesimama naye pale, yule mchumba wangu angetokea, unadhani nini kingeendelea pale?
Sawa wifi, usijali. Kama shida ni Zungu, nitaongea na kaka yako na nitamwambia alifanyie kazi mapema sana kabla haijawa hatari kwako. Na au huyu alikuwa ni kaka yangu hapo zamani.
Kakako hiyo hiyo.
Basi sawa wifi yangu, wewe nenda kukaandae andae, mimi nimalizie kufua hapa.
Wameondoka, afu milango iko wazi. Hao wana akili kweli hao?
Mbona unaongea peke yako mume wangu?
Hivi nyinyi mko sawa sawa kweli nyinyi? Mna akili sawa sawa? Mnawezaje kuondoka na kuacha milango iko wazi yote? Barazani uko wazi, wani uko wazi. Mnataka tuje kuibiwa baadaye, si ndio?
Milango mimi nilifunga. Sababu alianza kutoka Shimlizo. Na mimi nikaingia ndani kwenda kuchukua mfuko, nikaenda sokoni na milango yote nimeacha nimefunga.
Pumbavu sana. Kwa hiyo mimi nakudanganya, si ndio? Yaani mimi nakuongopea au mimi akili sina?
Mimi sijamaanisha hivyo mume wangu. Lakini milango mimi nilifunga.
Wewe ndio mimi ndio maana nakuzibuaga muda mwingine wewe.
Tufanye maisha mume wangu, nisamee bure, huenda niligafirika. Mimi ya mama ndo waga sipendage. Mimi milango yote nilifunga.
Tamu. Unapenda? Najua tu, nilijua tu unapenda ndizi. Sonia, nikuulize kitu mpenzi wangu.
Niulize mpenzi.
Hivi unamfahamu vipi Zungu?
Zungu? Kwani imekuwaje? Mbona unaniuliza hivyo?
Sio kwa ubaya. Mimi nakuuliza tu, nataka kufahamu.
Mimi sipo naye kivyovyote, ila ni kijana ambaye ananinyima sana amani hapa mtaani.
Kwa nini akunyime amani mtu ambaye haumfahamu kivyovyote na husiani na wewe?
Naomba usinifikirie vibaya mpenzi wangu kuhusu Zungu. Zungu ni kijana ambaye ni mharibifu tu. Anahitaji kuwa na mimi, alafu mimi simuhitaji kwa sababu najua lengo lake ni kunivurugia tu mimi.
Basi sawa, usijali. Mimi nilikuwa nahitaji uthibitisho wako tu, na maadamu umenithibitishia kwamba hahusiani naye kwa lolote, basi endapo ataendelea tena kukusumbua, naomba uniambie, alafu mimi nitajua kitu gani nimfanye. Sawa?
Sawa mpenzi.
Nakupenda.
Unaona leo una furaha mwenyewe.
Yaani shemeji, leo nina furaha sana kwa sababu kilichokuwa kinaniumiza kichwa nimeshakipatia majibu.
Kitu gani hicho? Hebu niambie na mimi ni furahi ili tufurahi wote.
Shemeji, na wewe lisikupite jambo. Tule kwanza kisha nitakwambia.
Aya, ngoja tule basi. Umekunywa juisi yangu eh?
Ah. Shemeji, mimi sijakunywa juisi.
Ah, mimi nataka juisi yangu.
Ah, shemeji.
Au ndo njia ya kuomba juisi hiyo?
Umekunywa sana nikanywa. Mimi nimetenga hapo juisi nafuata maji, unakunywa juisi yangu afu unanichekea. Ah.
Hamna bwana, wewe kama ulikuwa unataka juisi ungeniambia tu mamtu. Kuliko kuanza oh, juisi yangu iko wapi, shika. Kanunue juisi.
Umekunywa juisi yangu na afadhali umeilipa, usingeilipa. Mwenyewe nimepanga ugali nikimaliza na kunywa juisi yangu na enjoy. Wewe unywe juisi yangu nikuchekee wewe. Ngoja nikanunue nakuja sasa hivi.
Nikizeni nimezipenda.
Zindiko zindiko zindiko. Zindiko la nyumba ye zindiko. Zindiko zindiko zindiko. Nitalipata wapi ye zindiko? Zindiko zindiko zindiko. Zindiko la nyumba ye zindiko. Zindiko zindiko zindiko.
Nilikuwa nakutafuta lakini bora imekuwa Mungu kuonana mimi na wewe hapa leo. Jambo ambalo nilikuwa nataka nizungumze, sasa hivi pale nyumbani naishi na mdogo wangu anaitwa Lizo. Na huyo mdogo wangu sasa hivi amechumbia kwa Kipara. Sasa amenipa malalamiko kuhusu wewe kwamba ulimtishia dhidi ya yeye na mchumba wake. Hivi ni kweli?
Kwanza tengua kauli yako ya kusema kwamba Sonia ni mpenzi wake na mdogo wako. Alafu cha pili, kuhusu kumwambia, mimi nimemwambia na nimemwambia kuachane na Sonia. Na Sonia ni mwanamke ambaye nampenda sana na siko tayari kumwacha kwenye mikono yangu. Yaani hivi hivi kwa macho yangu nione anachukuliwa na mtu mwingine afu nitulie? Never.
Na vipi kuhusu huyo Sonia, anafahamu hilo unalolizungumza yeye kuwa unampenda?
Kwa sasa ni ngumu kunielewa kwa sababu mdogo wako anatumia nguvu kubwa sana kumshawishi Sonia. Lakini kwangu hilo sio kikwazo kwa sababu najua mdogo mdogo tu atanielewa.
Nisikilize Zungu. Mimi nakufahamu vizuri sana. Na najua hauna lolote, wewe ni mchafuaji tu. Kwa sababu kama ungekuwa wewe na nia ya hilo jambo unalolisema, wewe umekuwa hapa. Yule binti Sonia amekuwa mtaa huu na amesoma hapa, amemaliza hapa. Kwa nini usifanye hilo jambo tangu mapema mpaka umesubiri sasa hivi amekuja yule mdogo wangu ndo tayari wewe unaanza kuleta hiyo tamaa?
Chite, nakuheshimu kama kakaangu Alafu hizo kauli zako sizipendi. Mimi sio mchafuaji. Alafu chingine, swala la ndoa ni swala la mipango. Siwezi tu kuamka asubuhi, oh, nataka kuoa, nataka nifunge ndoa na Sonia, haiwezekani na haiwi hivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo kwenye mipango na mipango yangu bado asilimia chache sana ikamilike.
Sasa nikwambie kitu. Wakati wewe mipango yako haijakamilika, mimi ya kwangu imeshakamilika. Nakupa onyo. Kaa mbali na yule mtoto. Kaa mbali na uchumba wao. Endapo nikisikia linajitokeza tena hili jambo, oya we, mimi nadhani unanifahamu vizuri.
Chite, wewe na mdogo wako mtaniua mwaka huu. Aolewi mtu hapa kudadadeki. Labda mimi sio zungu. Mwamposa ole Sabaya Gustavo.
Basi ndio hivyo mzee wangu. Yaani huwezi amini, tangu nimeingia ndani sijapata usingizi mpaka kuna kucha. Kwa sababu nilikuwa nafikiria, nimeona mzimu, nimeona jini au nimeona kitu gani?
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa kuna kashughuli fulani nafanya hapo, ila wewe nenda, jioni nitafika huko. Kuna kitu nitakufanyia, naamini hawatarudi tena, maana hao ni wachawi tu.
Ah.
Ndio nilikuja kufanya kitu hapa kwangu, ilikuwa ni mwanzo mwisho, hakuna aliyerudi tena.
Da. Basi mimi nitashukuru sana mzee wangu.
Usijali.
Basi sawa, mimi acha niwahi nikuache.
Haya, asante. Kila la heri ndugu yangu.
Haya mzee wangu.
Haya, asante. Umelala kwa yako, wengine wanalala kwa yako.
Chite. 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 Chite.
Sio wewe basi wewe mbona
Chite. Halo. Wenyewe Chite.
wewe mbona
Salama shemeji, sijui nyinyi mnaendeleaje?
Safi za siku.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya kuchi pana kucha, pana kucha hapa kuchi. Nimetoka nyumbani kwenu sijawakuta. Kumbe wenyeji mpo huku mna laundi laundi.
Tulikuwa tuna barizi barizi. Unaona ukikaa nyumbani mtu unachoka shemu. Yaani kukaa sehemu moja panachosha sana.
Oh. Lakini lengo na nia na madhumuni la mimi kuja kwenu nilikuwa nataka nionane na ndugu yangu. Lakini japokuwa anakuja nikajua huyu mtu wa mishemishe simkuti, ngoja nijaribu. Yaani kama nikacheza mchezo wa kubahatisha. Lakini basi atakaporudi nyumbani mwambieni anitafute na mazungumzo naye muhimu sana. Maana mimi simu yangu imezima chaji. Ila na mimi nitakapoweka chaji basi nitamtafuta, tuta meeting.
Hamna shida. Yaani mapema sana. Akifika tu mimi namwambia.
Sawa.
Acha basi tuende nyumbani maana mambo ni mengi afu nilikuwa na kazi kidogo cha kumalizia.
Basi sawa shemeji.
Haya shemeji.
Hicho ndicho nilichokutana nacho kwa Chite. Na anahisi Chite anafuga majini, kama sio majini basi anafuga misukule. Na hapa kwa mwenye misukule tukisema hapana, basi mwendani kwake anafuga mavampaya. Kwa sababu sio kwa kelele nilizozisikia zinazotoka ndani ya ile nyumba.
Mume wangu, una uhakika na hicho unachokizungumza? Isije ikawa kuna mtu aliingia kwa bahati mbaya akaipo ndani.
Ndio tatizo la wabongo kudharau vitu. Mimi niliyetoka kwa Chite nakwambia sauti zinatoka ndani. Wewe unaniambia watu itakuwa wameingia ndani, wanaingiaje wakati milango yote imefungwa? Are you serious?
Kaka, au ni kelele za majirani tu?
Sonia, kelele za majirani nazijua na kelele zinazotoka ndani ya nyumba nazijua. Zile kelele zinatoka ndani ya nyumba. Tena kelele zile kali kabisa. Mpaka zikawa zinaniumiza masikio, kichwa kinauma. Mimi ni mshauri tu Sonia mke wangu kwamba wewe upo karibu na ile familia, inabidi upeleleze hili swala ili mradi ujue tatizo lipo wapi kabla hujaingia kwenye ndoa. You know what I'm saying?
Sawa kaka, mimi nitalifanyia tu kazi.
Sawa.
Lizo, hivi unajua kwa nini nimekwambia leo usitoke tuwe wote hapa saizi?
Hapana, sijui. Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Isipokuwa kuna mzee ameahidi kunisaidia kufunga huu mji hapa. Kwa sababu kiukweli yale mauzauza ya jana yaliyotokea mimi kwa upande wangu hayakuniweka sawa. Kwa hiyo nilimuomba huyo mzee akasema leo atakuja kunisaidia. Sasa huwezi jua akishakuja hapa labda atataka familia mzima hii tuweze kutumia dawa zake. Ndio maana nikasema tuwe hapa wote tushuhudie nini kinachoendelea. Umenielewa?
Basi sawa, hamna shida, maana yale mauzauza ya jana da sijapata usingizi kabisa mpaka sasa hivi.
Ya mume wangu, mtu mwenyewe unamwamini kwani?
Na kwenye kumwamini hapo huwezi jua, na ndio maana wanasemaga uongo wa mganga ndio kupona kwa mgonjwa. Kwa hiyo mimi nadhani tunachotakiwa sisi kumsikiliza Karibu mzee wangu.
Asante sana. Za huku?
Wema, habari bwana.
Habari gani? Salama kwema? Sawa. Eh bwana, sasa kama tulivyoongea jana ndio nimekuja.
Ndio.
Nataka kuianza kazi. Ila naomba kitu kimoja. Kama kati yenu kuna ambaye ana swali la kuniuliza, aniulize sasa hivi, kwa sababu nikishaianza mpaka kumaliza siruhusiwi kuongea na mtu.
Ah. Mimi nadhani hapa hakuna mwenye swali, si ndio?
Hamna.
Ya, hakuna mwenye swali. Wewe mzee unaweza ukaanza tu shughuli yako.
Aha. Asanteni.
Shamaliza.
Tayari.
Unajua kuna vitu vingine mtu akiwa anafanya kama masiala hivi eh? Lakini ndo tayari kishamaliza.
Hapana kazi.
Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko? Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko? Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko? Zindiko zindiko zindiko, zindiko la nyumba ye zindiko, zindiko zindiko zindiko, nitalipata wapi zindiko?